Karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Familia moja kutoka kaunti ya Nakuru inaomboleza baada ya kutoweka kwa jamaa wao wakati wa shughuli za uvuvi haramu katika ziwa Nakuru. Simon Mungai na mwenzake wanaaminika kugusa nyaya za umeme zilizoning'inia karibu na maji ya ziwa hilo na kuwaua papo hapo. Mwili mmoja uliopolewa huku familia ya Mungai ikiwa na matumaini kuwa mwili wake utapatikana. Ken Gashuhi anaarifu.
Simon Mungai wa miaka 35 na mwenzake anayetambulika kama Mwangi waliwasili ziwa Nakuru Ijumaa usiku kwa shughuli za uvuvi haramu. Walipokosa kurejea nyumbani, wenzao walifahamisha familia zao na juhudi za kuwatafuta zikaanzishwa.
Ndiposa tukapiga simu kweli, tukasikia kwamba ni hiyo mambo ni ya ukweli, amezama katika ziwa la Nakuru. Ndiposa sasa tukafurulisha moja kwa moja hadi hapa. Wakati tulikuja tulipata kweli mambo ni ya ukweli, tukaenda kwa police station.
Jumatano mchana mwili wa marehemu Mwangi ulipatikana ukielea ziwani humo, uchunguzi wa awali ukionyesha kuwa kifo chake kilitokana na kupigwa na umeme kutoka nyaya za umeme wa kiwango cha juu na ambazo zinaning'inia karibu na maji ya ziwa hilo.
The electric wires are now hanging loosely about a meter or two from the water. And thus it becomes even dangerous for the illegal fishermen, since most of them do fishing at night and they are not able to see the hanging cables, electric cables. The retrieved body is suspected to have been electrocuted because of the nature of the body that was found yesterday.
Hata ingawa hakuna aliyeshuhudia kisa hicho, inaaminika kuwa Mungai pia alikutana na mauti yake kwa njia hiyo hiyo, familia yake ikiomba msaada wa kuutafuta mwili wake.
Sasa mi nalia kwa serikali iweze kunisaidia, ndio hata sisi tupone roho. Kama ni kweli ameagia hapo ndani, tujue ya kwamba kijana yangu ametolewa na nimempumzisha.
Juu anatupea ma stress, hata bibi yake anashindanga huku na mtoto. Sasa mimi ninaona aibu.
Msimamizi wa mbuga hii Emmanuel Koech akiwaomba vijana kujiepusha na uvuvi haramu ziwani humo kutokana na hatari zake.
But there are more than 5 bodies, more than 6 young men who have drowned in this lake since the beginning of the year. And what is paining most is that they are young men between age of 18 to 25. It's very unfortunate that's an age that those young men are supposed to be productive and doing some work for the community.
Ken Gashuhi, KTN.